Yeah, sijawasiliana na Harmonize since atoke Wasafi. Sasa mtu katoka na hasira zake katia block. Sasa niwasiliane naye vipi sasa? Kwa njia gani sasa? Katoka tu sitaki. Umeona sasa? Sasa tatizo nini mzee baba? Hadi raia. Yaani unakuta from nowhere mtu anakuchukia tu kwa sababu eti uko karibu na Diamond. Yaani from nowhere, so raia tu hadi media. Kuna media ambazo zinanikunjia mimi kwa sababu tu nilikuwa karibu na Diamond.
Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nicky Tozi aka Mandonga, maneno mengi ila mimi vitendo ni vingi sana. Bana, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako anajulikana kama Danson Kenya, anafanya unaniona sasa hivi, au sio? Bana, mimi niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kutufollow kwenye Instagram account yetu ya Carrymastory TV, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Boom, umetisha sana. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na msanii wa muziki wa Bongo Flava, ladies and gentlemen, jina lingine wanamuita kaka wa taifa, au sio? Si mwingine ni my big brother Lukamba. Kama ambavyo unajua sasa hivi ameingia kwenye muziki rasmi, anafanya muziki na of course ana kazi zake ambazo tayari amekwisha kuzitoa. Tulianza na Maboya, watu wakachukulia huyu jamaa anajaribu nini, akaja akadondosha track ya pili, ya tatu, Kikuku na vitu kama hivyo, watu wana bang. Naona pia uaminifu umezidi kuwa mkubwa. Sasa mimi leo nimekuja hapa kuongea story nyingi sana, tutapata kumjua Lukamba vizuri. Lukamba ni mtu wapi, kazaliwa wapi, kwa sababu ameibuka. Lukamba tunamuona ni official photographer, videographer wa Diamond, lakini pia ameacha kufanya kazi kule. Sasa hivi yupo kama yeye, kama msanii, kama solo artist. So kuna mengi ya kuyajua kuhusiana na Lukamba. Mambo vipi?
Mambo ni poa mzee.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi sana ni.
Mbona kama kinyonge?
Leo kiukweli najisikia tofauti sana, najisikia kama flu fulani hivi, yani siko sawa kidogo yani. Yeah, lakini I'm good, yeah. Tunafanya, yeah.
Kubwa tumepata kufahamu mara baada ya ulipoanza kufanya kazi na Diamond as a official videographer, photographer, ndio tukaanza kumjua Lukamba. Na mimi kuna Watanzania bado wanatamani kumjua Lukamba vizuri. Lukamba ni nani? Jina lake kamili ni nani? Amezaliwa wapi? Ameoa? Ana watoto wangapi? Kuna vile vitu ambavyo watu wanataka kuvijua sana, sababu wewe ni mtu maarufu na mtu maarufu lazima tukufuatilie kile unachokula, unachovaa, unafanya nini.
Mi jina langu halisi naitwa Ashraf Haj Lukamba. Lukamba ni surname. Mi nimezaliwa Kigoma. Kigoma sehemu moja inaitwa Uvinza. Yeah, nimesoma huko kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Ndo nikahamia huku kwa mzee wangu. Mzee wangu anakaa Dar es Salaam. Ndo nikahamia huku nikaanza kusoma form 1 mpaka form 4.
Form 1 mpaka form 4, tulipofika form 4 hapo tukaingia kwenye masuala ya kutafuta maisha na nini au
Form 4 nilipataga ilikuwa si ni ilikuwa ni 4 nafikiri. Sikufanya, matokeo yangu yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo nika risiti hayakuwa tena mazuri tena. Siku mimi nilikuwa ni mtu ambaye huwaga sikati tamaa, lakini sasa ikaenda nikamwambia mzee bwana, hapo utapoteza hela tu. Yaani naona kama siko interested sana na hivi vitu ambavyo nataka kusoma, sababu mzee alikuwa anataka mimi nisome electronics. Na nikamwambia bwana mzee, hivi vitu bwana hapana kwa kweli. So mi acha tu niendelee na masuala yangu ya sanaa. Kana masuala ya sanaa haiwezekani hivi. Akanipa ilikuwa kama milioni 5 ya kitambo kidogo, akaniambia fungua duka. Nikawa wakala wa mitandao ya simu, nikawa wakala, nikawa natoa hela na nini na nini hivi na hivi na hivi. Akanishinda tena, nikachukua hela yangu nikainvest kwenye movie. Movie nayo tena ikanifelisha. Michakato ikawa ni mingi yani, nikawa movie ilivyonifelisha nikaona bwana acha tu niende nikasome masuala ya kamera, ndo nikaenda kusoma masuala ya kamera. Yeah.
Na nafasi Lukamba alipata wapi ya kukutana na Diamond wakafanya kazi wote?
Nafasi tulikutana na Lava Lava, sababu Lava Lava mi ni homeboy. Lava Lava alikuwa ni homeboy sana, tuko nyumbani. So wakati najifunza funza na shoot shoot nini, nikamshutia video fulani hivi ya cover utanipenda. Akapelekaga Wasafi pale, Simba akaiona akamuuliza bwana udogo, mlete mwambie aje ofisini.
Nikajaga pale nini, akaniuliza bwana umeajiriwa? Nikamwambia bwana, unaweza kufanya kazi? Naweza. Kama basi poa, kama basi Jumatatu njoo. Ndo nikaanza kufanya kazi na Rayvanny. Rayvanny unajua mimi ndo nilikuwa videographer wake wa kwanza. Tukaanza kufanya fanya pale, tunaenda kwenye maduka wanatutoa shai. Hizo Rayvanny hajui amjui mtu.
Micho Rayvanny mkiingia mnatolewa nishai, mnazinguliwa.
Tuko tunaenda ku nani, sometimes kukodi nguo, unajua zile kodi nguo kwa nini na nini, zile kipindi hicho na watu bana, hamna bana, nguo zimeisha bana, sio hivi na hivi, tunapanda bajaji, wow, tunarudi tena. Maisha yalikuwa ndo hivyo yani, unaona, pambana sana yani. Yeah.
Tulianza kwa Rayvanny. Ni trust gani ulionyesha mpaka ukapanda kwenye level kubwa, kwa sababu tunaamini Rayvanny yuko chini ya Diamond. So nini ambacho kilimshawishi Diamond kwa mara nyingine na kukupa nafasi ile ya kuwa videographer wake official?
Nafikiri kuna kipindi alikuwa tunafanya na Rayvanny, akajaga Mavoko. Mavoko alivyoingia wakaniambia nenda naye Nairobi. Sababu kipindi kile ilikuwa videographer alikuwa mimi peke yangu. Kwa hiyo kabla Mzava hajaja sasa. Kwa hiyo mimi nikabidi niende naye Mavoko, nikaenda naye wapi ilikuwa Nairobi. Basi nikapiga matiza nini, akaulizaga Boss Salam kwenye grupu, huyu anaye shoot hizi video ni nani? Wakaambia dogo mmoja hivi anaitwa Lukamba, ni wapo hapo ofisini? Mwambieni atafute passport faster. Bana, nilienda nikasafa mwanangu, hiyo 150,000 sijui nilipatia wapi, hata sikumbuki. Tafuta sana hela, nikapataga hela 150,000, nikaenda migration, nikalipa, nikafuatilia mpaka nikapata passport. Safari yangu ya kwanza ndo ikawa South Africa, ndo nikaenda kufanya kazi na Diamond South Africa.
Okay. Imekuwa ghafla sana lakini pia imewashtua watu wengi sana mara baada ya kusikia Lukamba hafanyi kazi tena na Diamond. Maswali yakawa mengi sana. Unajua sisi wa Tanzania tuna ile ukitupa picha tu sisi tunaandika caption na nini tunamalizia vitu vyote. Ningependa kujua labda au ikawa official kwa mara ya kwanza kwa huyo ambaye anatazama, reason ya Lukamba kukuacha kufanya kazi na WCB na Diamond ni ipi?
Sijatamka na wala sijazungumza na mtu wala sijaandika sehemu yoyote wala nini, ni nafanya sasa hivi baadhi ya vitu vyangu tu, nimeamua kufanya vitu vyangu fulani tu hivi naviweka viwe sawa. Inshallah panapo majaliwa, kama mtatuona tena inshallah tutaendelea kufanya naye kazi, yeah.
Nakumbuka moja ya sababu kubwa ambayo ilimtoaga yule ambaye alikuwa designer wa Diamond, Msafi, Qboy Msafi, ni kwa sababu alikuwa anataka kuingia kwenye mziki na vitu kama hivyo. Inaweza kaa hii kaa ni moja ya sababu pia ya Lukamba kutoka kwa ajili ya kufanya muziki.
Nafikiri Kiboy alikuwa na sababu zake maalum. So issue ni mziki, kwa sababu kama ingekuwa ni mziki, unajua Mukachelele. Mukachelele ameimba na nani? Na Rayvanny pale. Sasa kama Diamond alikubali vipi kumruhusu Rayvanny akaimba kwenye Mugachelele na wakati Rayvanny ni msanii wa Diamond? So ni sababu zao binafsi. Ni sababu zao binafsi wanajua wenyewe. So lakini sio mambo ya muziki wala nini. Na wala mambo ya muziki hayahusiani kabisa na mimi.
Nilitegemea pale kwenye bio ile pro nini sijui Diamond Platnumz ingetolewa na nini, tukaanza ya kwetu.
Haiwezi kubadilika hata uende wapi, kwa sababu still bado nitabaki kuwa kwenye record za videographer wa Diamond. Yaani hata ufanyeje, yani huwezi kufuta memory. Nimeanza kufanya kazi 2016 mpaka till now. So ni muda mrefu sana, almost kama miaka 6, 7 hivi. Yaani nishafanya kazi nyingi sana, haiwezi kufutikaga. So hata kama nikiiweka nisiiweke, yani ni bado ipo kwenye record kwamba hata nikienda sehemu yoyote nitasema nilifanya kazi muda fulani. Sana Kifesi atakwambia mimi nilifanya mwaka fulani hadi mwaka fulani, mwaka fulani akakamata mwaka fulani akaenda mwaka fulani, mwaka fulani akakamata fulani akaenda mwaka fulani. Yeah, haiwezi kubadilika hiyo kitu. Naweza nikaiweka na naweza nisiweke vile vile. Ni sawa tu.
Tangu kipindi ambacho umeingia pale na mpaka sasa hivi umetoka kwa muda unafanya kazi zako.
Hard working, kufanya kazi kwa bidii sana. Kuishi na watu kwa upendo. Pale watu tunaishi kwa upendo sana. Sana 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 sana. So ni vitu hivyo ambavyo nimejifunza na mtu kusimamia kitu chako ambacho unakifanya. Yaani kitu chochote unachokifanya usikifanye kwenye udogo. Tuna huwa namuonaga sana ni mtu Simba ni mtu ambaye anajitahidi sana kufanya jambo lake kwenye ukubwa. Hata kama anakuwa labda anapitia situation fulani, lakini kuna namna anakuwa sio muoga kwenye kuinvest kwenye career yake. Yeah, iko ndo nimejifunza vitu vingi sana.
Ni vitu gani ambavyo Lukamba ana regret, anavijutia tangu alipokuwa pale na mpaka sasa ametoka?
Sijuti chochote. Sijuti chochote. Yeah.
Na vitu gani ambavyo unavimiss
Kumisi nini?
kule ambapo ulipokuwa?
Sasa nimisi ni mapenzi. Eti kumisi, neno kumisi limekaje?
Vile una miss kufanya kazi na washikaji, kuna zile story, kuwa na Diamond, umeenda nchi fulani, nchi fulani.
Mi am cool. Niko vizuri.
Unawasiliana na Diamond?
Yeah, nahusiana. Mpaka mara mwisho tumewasiliana kuhusu alipoteza cheni yake Portugal. Ni mtu ambaye tunawasiliana sana. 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 He's my brother. Yeah.
Uko cool na Rayvanny?
Rayvanny, yeah, tuko vizuri sana. Vizuri sana. Mi bro, ukinifuatilia maisha yangu, mi sio mtu ambaye na ma attitude na watu tofauti tofauti. Yaani mi ukiona mtu ana attitude naye ujue huyo mtu yani ana kasoro sana. Mi sio mtu ambaye na maugomvi ugomvi na mtu nini na nini. No bro, mi hatuwezani, nakaa pembeni nafanya mambo yangu. Sina huo ushamba wa kusema nigombane gombane na mtu ovyo ovyo. Never.
Rayvanny amejitoa Wasafi na tuliona pia alipost kupitia Instagram account yake kumshukuru Diamond kwa ile nafasi ambayo alimpa mpaka hapa ambako amefika. Tulipiga story na Robbie Platnumz akasema Rayvanny ni msaliti na vitu kama hivyo. Rayvanny unamwonaje kutoka kwake Wasafi? Labda unadhani ni muda sahihi au ni bado tunamweka kwenye kundi la usaliti?
Kwa nini usaliti? Yaani kwa nini mtu akitoka anakuwa msaliti? Sio usaliti. Unajua mtu akiamua kutoka ni ameamua kutoka kuanza kufanya maisha yake. It means kwamba yeye kwa muono wake yeye ameona kama anaweza kufanya kazi mwenyewe. So na sio mbaya kama mtu ameamua kufanya issue zake, ameamua kujitoa na kufanya issue zake. Alafu kujitoa sio ugomvi. Yaani watu wajaribu wasio wanaiweka hii kwenye way ya ugomvi, kugombanisha watu. Yaani kwamba ukitoka sehemu basi ni vita, sasa ni vita. Sasa itakuwa ni aje? Ina maana sasa mtu asijitegemee. Ina maana mtu akiataka kuanzisha maisha yake, ina maana basi hata wazazi wetu wangetuchukia. Ukija unataka kwenda labda kuanzisha maisha yako nyumbani, unatoka nyumbani unaenda kuanzisha kigeto chako, usirudi hapa. Hamna ya mambo. Umeelewa? Ina maana Rayvanny sio mtoto mdogo. Rayvanny sio mtoto mdogo na yeye ameshaona mifano mingi sana waliotoka pale, ina maana ametoka pale tayari, it means kwamba tayari ameshajua kabisa kwamba mimi natoka kuna haya kufeli kufaulu. So yeye mwenyewe kichwani kwake. Sasa kama yeye mwenyewe ataweka kichwani kwake kwamba bana mimi nikitoka pale nitafeli, utafeli kweli. So kama utasema mimi natoka pale naenda zangu nitafaulu, na utafaulu. Alafu riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Iwe hivyo tu.
Rayvanny tuko naye cool, tunapiga naye story. Harmonize unapiga naye story?
Hapana. Yeah, sijawasiliana na Harmonize since atoke Wasafi. Yeah.
Kutokuwasiliana na Harmonize ni kwa sababu ulikuwa WhatsApp au mlikuwa hamna mawasiliano before pia? Au hamkuwa na mawasiliano mazuri before?
Sasa mtu katoka na hasira zake katia block. Sasa niwasiliane naye vipi sasa? Kwa njia gani sasa? Katoka tu, cha, ya, ya. Sitaki. Umeona sasa? Sasa tatizo nini mzee baba? Sasa mimi nifanye nini sasa ndugu yangu? Hamna. Ikitubidi tutafika, tutawasiliana tu. So kwa sababu tu eti ametoka sasa, yeye alivyotoka kwa mtazamo wake aliona kwamba acha nimchape block udogo. Ziki vita.
Harmonize alikuchapa block mzee wangu.
Alichapa block kitambo sana. Nafikiri mtu mimi kwa kama sio mtu wa kwanza, wa pili. Wa kwanza alikuwa kati ya mimi na Salamu. Mimi. Watu wawili hawa, no, no.
Inaonyesha nyewe kwa mnaongeongea sana, mama mwamba ameona nyinyi ndio wa kwanza walambe block na.
Alafu mimi sijawahi kumuongeleaga katika mama. Mimi kwanza unajua mimi na Simba ni mtu ambaye hatujazoeana mpaka leo. Yaani sina mazoea hayo na Simba, yani ya kusema tu kwamba nafika naanza kumuongelea mtu. Mimi sina hayo mambo. Mimi sina spirit ya uchawa wala sina spirit ya roho mbaya kiasi hicho. Yaani ni basi tu mtazamo. Unajua mfano kama mimi Diamond muda mrefu sana kiasi kwamba mtu so yeye tu, hata baadhi ya wasanii yaani wakiniona sura yangu wanaona kabisa wamemwona mamluki.
Mamluki yule, Mamluki wa Diamond. Yani unakuwa kama vile umevaa sura ya Diamond kwenye uso, unaona. So yani imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu, kwa wasanii, hadi raia. Yani unakuta from nowhere mtu anakuchukia tu kwa sababu eti uko karibu na Diamond. Yani from nowhere, so raia tu, hadi media. Kuna media ambazo zinanikunjia mimi kwa sababu tu nilikuwa karibu na Diamond. Yeah, iko hivyo.
Hizi media na raia pia ambao wanakuchukia labda kwa sababu ulikuwa upo karibu na Diamond. Sasa hivi unafanya muziki, unapushi vipi kazi zako? Na pia watu ambao bado wanakukunjia kwa sababu ulikuwa na Diamond, unaweka vipi mambo sawa?
Kiukweli mimi naamini kwenye Mungu sana. Na naamini kwenye hustling. Yani mimi mtu anavyonibania ndo navyopata hasira ya kupambana zaidi. Yani ili nitoboe, ili nikasimulie vizuri, niseme sasa kweli hapa ni yani kama ni sekta ya muziki kwamba sikupata nafasi kirahisi. So mimi nafikiri ni mitazamo yao. Wakiona watasapoti inshallah, wasiona wasapoti pia ni inshallah vile vile. Ni mapambano siku zote huwa hamna kufeli. So ukiona una support, ukiona dogo hivi, ukiona tumsupport dogo, haya, ukiona tumkazie fresh baridi. Ujumbe utafika tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.